Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya Kaa. Kumwomba mpendwa wako msamaha kwa uliomkosea. Kuamini ugumu unaopitia una sababu maalum. Kuwa na mvutano baina yako wewe na ndugu yako. Mipango yako kuona inakuwa na ugumu. Mtu kushindwa kukufikia kwa wakati kutokana na sababu zilizojitokeza. Kujifunza baada ya kuona kitu. Moyo wako kushtushwa na taarifa au jambo lililotokea. Kuomba sana dua kwa matamanio unayoyahitaji. Ulilolipuuza linaweza kutokea kweli. Kusubiri kitu kitokee kwa hamu kubwa sana. Kumwepuka mtu mwenye maadili mabaya. Utakiri kufanya jambo. Kujua ukweli uliofichwa kwa muda mrefu. Kumkagua mtu. Kujua chanzo cha tatizo. Kuruhusu mabadiliko mazuri yatokee maishani mwako baada ya kuona mwanga wa mafanikio mbele yako. Rangi ya bluu na kijivu itakudhihirishia jambo. Kuaminika sehemu na wengi. Nyota ya samaki. Mtu kukutetea kwenye jambo la bahati mbaya lililotokea. Kupunguza haraka uliyokuwa nayo. Mtu kukumbuka wema wako. Kutafutwa na mtu kimawasiliano asubuhi sana. Kuchangamkiwa tofauti na kawaida. Utafanya jambo la kuwashangaza watu. Kutambulika kwa wema. Kujishusha kwa mtu. Kutotaka sifa zizidi na kukufanya uwe na aibu. Baadhi ya watu kujirudi kwako. Kufurahi kila umuonapo mtu fulani. Utakuwa bingwa sana wa kuhisi kitu cha kweli. Kuishi na watu vizuri ndiyo ngao yako itakayofanya upate nafasi nzuri ya uongozi. Utakuwa mwenye kujiamini na kuhisi mabadiliko. Nyota ya nge. Kutoa ushuhuda wa kitu mara kwa mara. Kuhisi kusisimka. Kutotulia sehemu moja, yaani kila unapoketi utanyanyuka na kwenda sehemu nyingine. Utakuwa na haraka na mwenye mambo mengi. Utakuwa mwenye hali ya kujua vingi. Kuthibitisha habari au jambo. Kuwa macho kwa muda mrefu wakati wa usiku. Hutotaka kuumiza moyo wako kwa kufikiria zaidi maumivu. Mtazamo wako utakuwa uko sahihi. Kila unaloliongea jibu litakuwa ndiyo kwa wapokeaji. Ushirikiano wa watu kusogea kwako. Kujihami kwa tatizo. Utaikwepa hatari kabla kukufikia. Kuna mtu mwenye asili ya nyota ya moto, utakuwa na makasiriko naye sana, na muda mwingine kuelewana naye. Mmojawapo akiwa mbali mtatafutana na kuwazana. Kuhisi hali ya kiungulia. Nge, usijaribu kumpiga mtu au kutamka maneno makali. Utamwathiri mtu huyo vibaya mno. Kuna nguvu ipo mwilini mwako kwa sasa. Utaondosha maumivu uliyokuwa nayo moyoni na uwe huru. Nyota ya mashuke. Utajihisi mwenye haraka sana ya kufanya kitu au kujua jambo. Kufundisha au kutoa elimu mbalimbali kwa watu. Kutegemewa na watu watakao kuoneshea upendo kila wakati. Utabishana na mtu. Kuifurahia siku ya kuzaliwa. Utakuwa mwenye kubadilika kwa matendo. Utakapojua kuwa hauko sawa hujibadilisha wewe mwenyewe, ila si mtu atake kukubadilisha. Unakuwa ni mbishi zaidi ya wabishi. Hufanya mambo yaliyokuwa muhimu mpaka utapongezwa. Utakuwa mwenye umakini na kuelewa kitu kwa haraka. Utapenda ushirikiano. Utakuwa mwenye imani sana. Mwenye nyota ya mizani atakuwa na mlolongo mzuri wa wewe kupata pesa. Nyota ya ng'ombe. Kutumia muda mwingi sana wa kuandaa kitu. Utaratibu wako ndio hufanya mambo yako kwa ufasaha, yaani hutaki kupelekeshwa. Kupatiwa maelekezo ya kitu utakayoongezea na ubunifu wako. Kupenda namna ya watu wanavyoishi. Kujikuta unavutiwa sana na kitu. Kukielewa kitu kiundani zaidi. Kuichambua elimu kwa ndani ya mwongozo wa hisia na kufanya kuyajua mengi. Moyo wako kutamani umwambie mtu kitu. Utashauriwa kuacha kitu kisichofaa. Kupata uvimbe sehemu. Sikio kuuma. Kuipokea heri usiyoitarajia. Muunganiko au ushirikiano na mtu kurudi.
Kufurahishwa kimaongezi. Nyota ya mbuzi. Kufika sehemu kwa kubahatisha. Kitu kuingia jichoni. Kufanya kazi kwa haraka. Hali ya uzito uliokuwa nao kupotea. Kujiona ni mwepesi. Kupata ukaribu na mtu na kufahamishana mengi. Kumwona mdudu sehemu unapolalia ni ishara kujua jambo la mtu wako wa karibu. Kufanya sana mazoezi ya mwili. Kujihisi hamu ya kula mara kwa mara. Makubaliano mazuri kuwepo. Nyota ya ndoo. Kuhitaji kujua vingi kutokana na elimu fulani. Kuvutiwa na kitu au mtu. Swali lako kujibiwa ambalo ulikuwa unalifikiriaga na utapata jibu sahihi. Kuondosha dhana mbaya kwenye fikra za mtu. Utamfanyia mtu vurugu mpaka atashindwa kuamini kama ni wewe unaweza fanya hivyo ukichukia. Kupata ndoto unayohisi inakukanya kitu. Kujihisi una upungufu wa damu. Kuchunguza kitu mpaka kupata ufumbuzi wake. Suala la unajimu kwako lipo katika mwongozo. Kuna kitu kitakachotokea ikiwa wewe ulishakiota au kukihisi. Utani wako na mtu kuzidi na kutaniana kwenu mtashindwa kuaminiana kwa vitu muhimu. Kupishana na mtu na kuhisi kama unamjua. Uimara wako na nguvu uliyokuwa nayo itakufikisha kwenye ushindi. Mwonekano wako utafanya mtu akuone hauna shida. Utababaika kwenye kuongea. Kuchoka sana leo. Kujiuliza mtu anaishije katika mazingira uliyomkuta nayo. Utajihisi huru kwa namna fulani. Mwongozo wako wa kiimani utakufanya uwe sahihi kwa jambo. Nyota ya mizani. Kuangalia kitu na kutamani ungekuwa wewe kwenye hiyo nafasi. Kuonana na mtu ikiwa wote mna aibu ya kuzungumza au kuwa pamoja. Kujaza fomu haraka haraka kuhofia kuchelewa mahali. Kupenda kuambiwa ukweli hata kama utakuumiza. Upendo wako na mtu kushamiri. Kuteguka au viungo vyako kushtuka. Uwazi wa mambo kuwepo. Ulichokifikiria utajua hakiko sawa. Utauliza swali lenye umuhimu sana. Nyota ya mapacha. Kutumia kitu na kuisha ila utasahau kama kimeisha na kukitafuta kwa ajili ya matumizi mengine. Neno lako kutenda kweli, yaani kwa uliloliongea kutimia. Utakuwa mgumu kumwelewa mtu. Utajichanganya kimahesabu. Kuyasikia marumbano ya watu na baadaye kuwaona wakicheka pamoja. Ujanja wa mtu kuudhibiti. Kufikia kikomo cha utumiaji wa kitu. Kukutana na matukio mengi mtandaoni yanayohusu kitu kimoja. Kuongozana na mtu mwenye kelele sana njiani. Ukimya wako utakuwa ni jibu kwa mtu na atazielewa hisia zako. Nyota ya Simba. Kupunguza majivuno au sifa. Ukali wa mtu kuupuuza. Utakuwa mwenye mawazo mengi ya kiutofauti. Kuwajulisha watu jambo ambalo hawalijui. Kususa kufanya kitu. Kupatiwa barua au kadi. Nyota ya mshale. Utaweka kitu sehemu na kusahau. Utahisi umepoteza na utaumia sana. Kuona kitu kinajadiliwa sana kila ukiingia mtandaoni. Kumwepuka mtu mwenye maneno makali yenye kukera au kuumiza. Kumwona mnyama anayechechemea kwa mguu mmoja kuwa na shida. Itakujulisha, ili ufikie lengo, inahitaji uwe mwenye bidii bila kuiangalia sana maumivu unayoyapata kwa watu wasiokuwa na huruma na wewe. Kuiepuka dhuluma. Kuhisi mtu anakuonea. Kupendwa na mtu mwenye nyota ya mashuke. Kuna hali nzuri utakayokuwa nayo kwake, ila mkikaa sana mtatofautiana. Kujipa matumaini zaidi. Kumwelewa mtu kwa uchache tu wa maneno yake. Nyota ya punda. Kupendezwa na tabia ya mtu. Maoni ya mtu yatakufumbua kifikra. Utajua namna ya kuanzisha kitu na kupokelewa kwa ukubwa na watu. Kutafsiri kitu kwa ufasaha. Kuona jambo la kushangaza. Utakuwa mtulivu kwa mtu. Kutamani ufikie lengo kwa haraka. Kujikuta unabadili maamuzi yako.
Kutoondoka tena sehemu uliyotaka kutoka, miguu kuuma, kumwombea mtu apate nafasi ya kazi, kupendwa tena na mtu uliyechukizana naye, kutoa sababu muhimu ya kufanya kitu. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.